Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pastor Andrew Kilulu. Limekuja nyumbani kwako kukuambia kuhusu kujua ni nani aliye sahihi kwenye maisha yako. Popote ulipo, Mungu amekutuma kwa walio sahihi. Popote ulipo, pasipo kujalisha ni wapi, Mungu amekutuma kwa walio sahihi kwenye maisha yako. Walio sahihi kwenye maisha yako, walio sahihi kwenye familia yako, walio sahihi kwenye wanamume wako, walio sahihi kwenye utoto wako, kwa walio sahihi kwenye taifa lako, kwa walio sahihi katika ukoo wako, kwa walio sahihi kwenye dini yako, dhehebu lako, biashara yako, taaluma yako, ujuzi wako, au popote pale ulipo, Mungu amekutuma kwa walio sahihi. Tazama, walio sahihi kwenye maisha yako, maana yake wanaostahili kupokea hicho ambacho Mungu amekutuma uwapelekee. Narudia, walio sahihi kwenye maisha yako, maana yake wanaostahili kupokea hicho ambacho Mungu amekutuma uwapelekee. Ndiyo, kwa kuwa popote ulipo Mungu amekutuma uwapelekee. Wewe ni uliyetumwa na Mungu uwapelekee hicho ambacho umetumwa naye upate kuwapelekea. Na kitu pekee ambacho umetumwa uwapelekee ni hiyo sura kwa kuumbwa kwako na yeye, ni hiyo sura iliyo ya kufanana na yeye aliyokuumba nayo. Ndicho pekee ulichotumwa uwapelekee, ndicho pekee ulichotumwa upeleke katikati ya vitu vyote. Sasa ni nani aliye sahihi? Ni nani anayestahili kupatiwa hiyo sura ya Mungu aliyokuumba nayo? Ni nani anayestahili kupokea hicho ambacho Mungu amekutuma uwapelekee? Ni nani anayestahili kupokea hicho ambacho kipo katika biashara hiyo ulioifungua? Ni nani ambaye anastahili kupokea uwanamke wako huu kwa kuumbwa na Mungu? Ni nani ambaye anastahili kupokea uwanamume wako huu ulioumbwa na Mungu? Ni nani ambaye anastahili kupokea taaluma yako hiyo ya udaktari, taaluma yako hiyo ya uinjinia, taaluma yako hiyo ya ukulima, ujuzi wako, utoto wako, ubaba wako, umama wako, au hivyo kwa kuitwa kwako? Ni nani anastahili kupokea? Yule ambaye anastahili kupokea ndiyo aliye sahihi kwenye maisha yako. Naongea na wewe popote pale ulipo, umjue aliye sahihi kwenye maisha yako, kwa kuwa aliye sahihi kwenye maisha yako ni yule ambaye anastahili kupokea kile ambacho umetumwa na Mungu umfikishie. Na kile ambacho umetumwa na Mungu umfikishie ni hiyo sura ulioumbwa na Mungu kwa kufanana na yeye. Taaluma yako, ujuzi wako, udaktari wako, uaskari wako, uinjinia wako, ualimu wako, utumishi wako, unabii wako, utume wako, ufanyabiashara wako, Kwa jina ulilonalo, jinsi ulivyo, kwa aina ya biashara hiyo, na vyote vyovyote vilivyo kwa kuitwa kwako. Je, ni nani anastahili? Ni mtoto? Ni kichaa? Au aliye sawa? Ni mwenye hana akili? Mwenye akili? Au ni nani ambaye anastahili kukipokea? Huyo ndiye aliye sahihi kwenye maisha yako. Leo ni wakati wako wa kumjua aliye sahihi kwenye maisha yako popote pale ulipo. Ndio maana jambo la kwanza la kujua ni kuwa wewe umetumwa na Mungu. Wewe peke yako, kwa kuonekana kwako, kwa sura hiyo ya Mungu aliyokuumba nayo, amekuumba na kukutuma katikati ya vitu vyote, katikati ya familia yako, katikati ya ukoo wako, katikati ya taifa lako, katikati ya kila kimoja kilichopo, upate kufikisha alichokituma, upate kufikisha alichokutuma, upate kufikisha hiyo sura aliyokuumba nayo, kama ni ujuzi, kama ni taaluma, kama ni utoto, kama ni uzazi, kama ni ubaba au ni umama, au vyovyote vile, kwa kuitwa kwa jina la uwepo wako upate kufikisha. Hamjatumwa bali umetumwa katikati ya vitu vyote. Sasa ninapokuambia ni nani aliye sahihi, kumjua ni nani aliye sahihi kwenye maisha yako, ni kujua ni nani anayestahili kupokea ulichotumwa na Mungu. Acha nikwambie, uwepo wa sura ya kuumbwa kwako popote pale ulipo, uwepo wa kilichotumwa na Mungu katikati ya vyote vilivyopo, uwepo wako wewe mtoto katikati ya familia yako, uwepo wako wewe baba katikati ya familia yako, uwepo wako wewe mama katikati ya vitu vyote, uwepo wako wewe hapo katikati ya kila kimoja, kila kimoja popote pale kilipo, kinajua ni nini cha kuchukua kwako, kinajua ni nini cha msaada kutoka kwako, kwa kuwa wewe umewekwa kwenye vitu vyote, na kwa kuwa Mungu amekuweka katikati ya vitu vyote, basi vitu vyote vinastahili kupokea, kukupokea wewe uliowekwa hapo, wewe uliowekwa katikati yao. Narudia, kwa kuwa Mungu amekuumba kwa sura yake, akakutuma upeleke hicho katikati ya vitu vyote, basi vitu vyote vinastahili kupokea au kukupokea, kwa kuwa wewe ndiye uliotumwa, wewe ndio kile kilichotumwa. Basi wote wanastahili kukupokea wewe uliotumwa. Wote wanastahili kukupokea wewe uliotumwa, ikiwa na maana wote wanastahili, wote ni sahihi kwenye maisha yako, wote ni sahihi kwenye maisha yako, kwa kuwa kila aliyekupokea Amekupokea kwa jina lake sawa na sehemu alipokaa. Amepokea ulichotumwa na Mungu kwa kuita kwa jina lake sawa na sehemu aliposimama kukupokea. Kwa kuwa Mungu amekutuma kwa vyote vilivyopo, basi vyote vilivyopo vinastahili kupokea hicho ulichotumwa na Mungu, na ulichotumwa na Mungu ndio wewe. Basi vyote vilivyopo vinastahili kukupokea. Vyote vilivyopo vinastahili kupokea biashara ulionayo. Chochote popote pale kilipo vinastahili kupokea wanamke ulionao, wanamume ulionao. Kila kimoja ulichonacho kinastahili kukupokea hapo ulipo. Ndio maana ulipo, kilichobaki kwako ni kufikisha tu ulichotumwa kukufikisha, kwa kuwa wote waliopo, chochote popote pale kilipo kinastahili kupokea hicho ulichotumwa kufikisha, na kinapokea kwa jina la kuita kwake sawa na upande aliposimama yeye kukupokea. Wewe ni mwanamke, mume anakuita mke sawa na upande aliposimama kupokea. Baba anakuita mtoto sawa na upande aliposimama kukupokea. Mama anakuita mama sawa na upande aliposimama kukupokea wewe mtoto. Mtoto anakuita baba sawa na upande aliposimama kukupokea. Mtoto anakuita mama sawa na upande aliposimama kukupokea. Mume anakuita mke sawa na upande aliposimama kukupokea. Baba mkwe anakuita mkwe sawa na upande aliposimama kukupokea. Majirani, kila mmoja popote pale alipo anakuita kwa jina sawa yeye upande aliposimama kukupokea, aliposimama kupokea ambacho Mungu amekutuma uwafikishie. Kazi ni moja uliopewa wewe, ufikishe. Uwepo pale unapotakika kuwepo, uwepo pale Mungu alipokutuma ukae, uwepo katika sura ya Mungu aliyokuumba kwa mfano wake. Wewe mwanamke uwe mwanamke, wewe mwanamume uwe mwanamume, wewe daktari uwe daktari, wewe askari uwe askari, wewe mwana cheti hicho uwe na cheti hicho, wewe popote pale uwe hivyo tu, inatosha. Ndiyo naongea na wewe kuhusu kujua ni nani aliye sahihi kwenye maisha yako, ni nani anastahili kupokea hicho ambacho utumwa na Mungu kumfikishia. Ni nani ambaye anastahili kukupokea? Ndiyo, kama vile mtoto anajua ni nguo ya saizi gani inamfaa, mkubwa anajua ni nguo ya saizi gani inamfaa. Wewe jambo ni moja, uwepo tu hapo ulipo. Kwa hiyo haupo kutafuta Ni nani anastahili kukupokea? Ni nani anastahili kukupokea? Ni nani anastahili kwenye maisha yako? Kwa kuwa Mungu amekutuma katikati ya vyote, kwa kuwa hivyo vyote vinastahili kupokea hicho alichokutuma uwafikishie, na alichokutuma uwafikishie ni uwepo wako, ni uwepo wa sura hiyo aliyokuumba kwa sura na mfano wake. Uwafikishie. Ni wewe tu kuwa na cheti hicho, ni wewe tu kuwa mwanamke, ni wewe tu kuwa mwanamume, ni wewe tu kuwa mtoto, ni wewe tu kuwa mzazi, ni wewe kwa maana nyingine kuu uwepo popote pale ulipo. Hautapungukiwa, hautazidiwa na chochote popote ulipo, kwa uwepo wako, kwa kuwa vyote popote vilipo vinastahili kupokea ulichotumwa na Mungu, vinastahili kuwepo katika maisha yako kwa jina lake sawa na kukuita kwake. Mume kuwepo kwako kama mume, mke kuwepo kwako kama mke milele yote, mtoto kuwepo kwako kama mtoto, mzazi kuwepo kwako kama mzazi, mfanyabiashara kama mfanyabiashara, yoyote yule kwa jina la kuitwa kwake sawa na alivyokuita wewe, sawa na alivyokupokea wewe, kuwepo kwa jina lake, kukupokea kwa jina la kukuita kwake. Kwa hiyo Mungu amekupa ustarehe kwa kuwa amekuweka kwa walio wa kufanana na wewe, amekuweka kwa walio sahihi kwenye maisha yako, amekuweka kwa walio wa kukupokea. Mpaka sisimizi yupo kukupokea, kupokea ulichotumwa na Mungu. Wanyama wote wapo kupokea ulichotumwa na Mungu. Kila kimoja popote pale kilipo kipo kupokea ulichotumwa na Mungu. Usimzuie Mungu kwenye maisha yako, usizuie chochote kupokea ulichotumwa na Mungu kuwafikishia, kwa kuwa Mungu amekutuma uwafikishie wote. Ndio maana amekuweka katikati ya dunia, katikati ya maji, katikati ya anga, katikati ya kila kimoja popote pale kilipo, kipate kupokea hicho ulichotumwa na Mungu, hiyo taaluma yako, huo udaktari wako, huo uinjinia wako, hiyo biashara yako, hayo matunda yako, hivyo vyovyote jinsi ulivyo, yani uwepo wako, wapate kupokea uwepo wako, wapate kupokea maisha yako, na wote wapo hapo kutumikia maisha yako, kutumikia kwa kila walichonacho, maisha yako yasipungukiwe na yasizidiwe. Na kutamkia kuanzia leo, popote ulipo, fedha haitakoma kuja hapo ulipo kukutumikia. Mali haitakoma kuja hapo kukutumikia. Chochote hakitakoma kuja hapo kukutumikia, kwa kuwa vipo kupokea hicho ulichotumwa, kipo kupokea uwepo wako, chochote hakitakoma. Wewe uliyekuwa unahitaji mke, hatakosekana kuja kuwa hapo, unampokea. Hata wiki hii haitapita. Uliokuwa unahitaji mume, hatapita wiki hii. Uliokuwa unahitaji kufunga ndoa, hautaisha mwaka huu. Uliokuwa unahitaji kujenga, hautaisha mwaka huu. Uliokuwa unahitaji uponyaji, siku hii haitapita. Na kuachilia uponyaji, na kuachilia pumziko hili.
Chochote ulichokuwa unahitaji popote ulipo, mwezi huu kabla ya tarehe 5 ya mwezi unaoanza utakuwa umepokea. Kitakuwa hapo popote ulipo, kitakufikia, hakitakwepa kukufikia hapo ulipo, kwa kuwa kinastahili kwenye maisha yako. Basi pokea haya yote, pokea pumzisho hili popote pale ulipo. Usipungukiwe na chochote kwenye biashara yako, haitapungukiwa na chochote. Kwenye kazi yako hautapungukiwa na chochote. Kwenye familia yako hautapungukiwa na chochote. Popote pale ulipo hakitakuwepo cha kukuzidi na ukajiuliza inakuwaje. Hakitakuwepo cha kupungua na ukajiuliza unajenga vipi, ukajiuliza duka lako linaendelea vipi, ukajiuliza familia yako itakuwaje, ukajiuliza utakula. Hutapungukiwa na chochote. Pokea pumziko hili na furaha ya kujua walio sahihi kwenye maisha yako na kufanya usipungukiwe wala kuzidiwa na chochote. Kwa pumziko hili iliwe pamoja na